Kuna watu shekhe wanafanya uchawi mpaka kwenye maduka ya watu. Wewe unafungua duka hapa na mimi hapa na mwingine hapo, unauza nguo special nzuri kabisa, order imetoka Uturuki, shati safi na kadhalika. Mwenzako anauza malonyalonya ya China kwa siku anaingiza milioni kwa siku, wewe unaingiza shilingi 20,000. Watu wamefunga mlango kichawi, kuna shetani amekaa mlangoni kwako, watu wakija wanakuta mlango umefungwa, wanapita. Na kuna watu wakuja kueleza chuma ulete wanavyochukua mapesa ya watu kwenye majumba ya watu na maduka ya watu. Kwanza utumbo shekhe sio kilaji, utumbo ni kinyesi cha ng'ombe. Wallahi bilahi. Na hata ugali tunaokula sio kilaji. Hakuna hoteli nyota tano inapika ugali na utumbo wa ng'ombe, haupo. Chakula kipo, chakula ambacho mtu akila sasa nimekula chakula. Yes, unakula steak ya mbuzi, steak ya ng'ombe, tena hata ng'ombe nao sio chakula cha hivyo. Nyama ya ng'ombe ni nyama inaliwa na sisi maskini tunaokaa huku Uswahilini. Huwezi kuwa na maisha sasa unakula nyama ya ng'ombe. Unatakiwa ule samaki, white meat, usile red meat. Unakula nyama ya ndege, kwale, kuku, kanga, ndio kitoweo. Maana sasa sisi tunaoshindia makwalukwalu ya kuku, unakuta siku hizi watu wamechinja kuku, wanauza miguu ya kuku, utumbo wa kuku, firigisi ya kuku, kichwa cha kuku, manyoya ya kuku, mganga wa kishirikina anayasubiri nao ni dili. Kwa hiyo hakuna kinachotupwa kwa dunia hii. Dunia imekwenda. Ndio.
Sawa, tuanzie hapa kabla hatujaenda mbele zaidi, tupate kukufahamu, lakini pia wewe ni ustadhi ambaye unajishughulisha na vitu gani hasa?
Mimi ni Mwaipopo, ni mhubiri, ni mhadhiri wa dini ya Kiislamu, ni mhubiri wa kimataifa ndani na nje. Na kazi yangu kubwa ni kuwahubiri watu waingie katika dini ya Mwenyezi Mungu. Natumia vitabu vinne: Torati, Zaburi, Injili na Qur'an. Ya, nimekuwa nikihubiri kwa muda mrefu sana. Mwaipopo ni maarufu sana. Lakini mimi natumia huduma ya mafuta matakatifu. Naposema matakatifu, sikuyabatiza mimi utakatifu. Mwenyezi Mungu mwenyewe ameyaita kutoka ndani ya Qur'ani, surati Nuru, sura 24 aya 35. Amesema ni nuru juu ya nuru. Mafuta yenyewe ni haya hapa, yanatoka Palestina. Haya ni mafuta yanatoka Palestina, inaitwa Zeti Zaitun original. Kazi yake kubwa kutumia watu wenye maradhi ya kishetani, ya kishirikina. Naomba watu waelewe vizuri, ushirikina upo na mambo ya shiriki yapo. Sasa kama mtu ana maradhi hayo, anakuwa anatumia mafuta anapaka asubuhi na jioni.
Kivipi?
Yaani anapaka kama mafuta ya kawaida. Na watu, naomba kidogo dada yangu wajue ushirikina una dalili. Mfano, dalili ya kwanza ya ushirikina ni mtu kufanya mambo yake yote hayaendi. Yaani kila unalofanya haliendi, au ukipata kazi, ukipata pesa, pesa haikai, unachukiwa na watu, maumivu ya mwili, maumivu makali ya kichwa, mgongo, kiuno na miguu kwa inakufa ganzi. Lingine utajuaje kama unaathirika na maradhi yao? Ni kuota ndoto za kutisha usiku. Unafanya tendo la ndoa, unaruka, unapaa, unaingiliwa na wanyama, au unafanya mambo ya ovyo ovyo tu usiku unaota. Na vile vile dalili nyingine ni kwamba unaweza ukawa unaumwa maradhi kama ya hospitali, lakini ukienda hospitali daktari haoni ugonjwa. Hayo ni maradhi wanaita ni maradhi yanatokana na sihiri au shirki au nguvu ya giza. Sasa bahati mbaya ni kwamba hakuna kliniki inayotibu maradhi hayo. Hata serikali zote duniani zimesema haziutambui uchawi. Ila Mwenyezi Mungu ameutamka ndani ya Qur'ani, uchawi upo na una madhara. Sasa tutautoaje kwenye mwili wa mwanadamu? Tunampatia mafuta haya. Na haya mafuta ukiyaweka hata kwenye freezer miaka 10 hayagandi. Ni mafuta yako hivi hivi. Na haya mafuta hata yakikaa ndani ya nyumba ya mtu tu, shetani haingii wala mchawi. Wallahi sisemi kwa kutisha watu, sababu wengi wanapenda vitisho. Sisemi kwa kutisha watu, mchawi haingii. Na mtu kama ameathirika na ushirikina akipaka mafuta haya mwilini, jambo la kwanza anaweza kalala usingizi mzito sana. Jambo la pili, anaweza akajikuta anamuona kabisa kwenye ndoto mtu anayemfanyia ushirikina. Na dalili kubwa ya mtu aliyefanyia ushirikina ni kusikia moyo wake kuwa unapiga, unakwenda kwa kasi. Wakati mwingine anasikia kama moto mwilini. Wakati mwingine kama ni mtoto wa kike apati ujauzito, na watoto wa kike wengine anashindwa kupata hata period yake. Sorry kwa neno kali hilo. Na wakati mwingine mtoto wa kike anakosa hisia tendo la ndoa, na hata mwanamume anapotaka kumkaribia mkewe nguvu zinakata. Hiyo ni dalili ya wazi. Wasomi wote wa tiba ya kisheria wanakubali kwamba tatizo hilo ni la ushirikina. Na dalili nyingine ni watoto kuwa wanalia sana usiku. Kumbe watoto wanatishwa na mashetani waliko ndani ya majumba yao. Kwa hiyo ukitumia mafuta haya Sisi tuko hapa Dar es Salaam, tunapatikana Dar es Salaam Magomeni Kagera. Mtu yote aliyeko Dar es Salaam akishuka pale Magomeni Kagera kwenye petrol station ya Oilcom, akitupigia simu sisi tunampata.
Sawa sawa.
Na watu wa nje tumekuwa tukiwatumia sana kwenye DHL, wanayapata sana mafuta haya na yanawasaidia sana sana sana.
Okay.
Watu wanakuja chungu mzima hapa, tunatoa mashetani. Tunafungua hapa saa 4 mpaka saa 11 jioni, na watu wanapona kabisa, na mtu anapona. Na mtu ametupa mamilioni ya hela, ameenda kwa washirikina, kachinja mang'ombe, mambuzi, hamna kitu. Lakini akija hapo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, hii chupa ni shilingi 20,000 tunampa, anapona.
Okay. Na matibabu ya hayo mafuta yapo?
Matibabu yake ni kupaka tu kama mafuta kawaida, na mwili wako utakuwa smart kabisa.
Okay.
Na kama anaishi tumboni hamko sawa, anakuwa anakunywa, anafungua ya mafuta, anaweka, anakunywa, maisha yanaendelea.
Sawa sawa.
Yes.
Sawa. Tumalizie na swala zima la haya mafuta na maajabu yake, alafu tuje kwenye swala la Sheikh Njuki. Haya mafuta kuna watu wengi sana ambao wapo pia nao wanafanya biashara kama hizi, lakini pengine utofauti wako wewe na wao ukoje, na tunaamini vipi kwamba haya mafuta ndiyo yale ambayo tunasema original yenyewe kabisa?
Swali zuri. Jambo la kwanza, tutaamini vipi kama ni original? Hili ni jambo muhimu sana. Kuamini kwake kama ni original ni kujaribu kuyatumia. Waswahili wanasema ukitaka kujua ukali wa umeme gusa waya.
Naam.
Sasa ukitaka kujua ukweli wa mafuta haya, hebu jaribu chupa moja tu utumie. Njoo siku moja niambie Sheikh, mimi na hiki na hiki na hiki, nikupe upake tu uone kama haya ndio kweli. Jambo la pili, original, haya mafuta yako mengi sana madukani. Ukienda kwenye masupermarket mengi yapo mengi sana. Lakini sio haya. Yale kwenye supermarket madukani humo yameandikwa olive oil, yale yanatoka Spain na Italy. Yale mafuta sio tiba, yale mafuta ni kwa ajili ya kula watu wenye cholesterol na watu wenye pressure na watu wenye sukari wanatakiwa watumie yale, kwa sababu yale hayana cholesterol. Ya ile inaitwa olive oil inatoka Spain na Italy. Sasa hii haitoki Spain wala haitoki Italy, hii inatoka Palestine, ambapo hata katika Biblia Yesu alikuwa akienda kwenye milima ya Mizeituni, mizeituni yenyewe ndio hii.
Naam.
Ndani ya Qur'ani Mungu amesema watini wa zaituni wa turi sinini. Mungu anaapa chini ya miti ile ya zaituni ndio matunda yake anatoa mafuta haya.
Mafuta haya. Sawa.
Na wafasiri wa Qur'ani ukisoma surati Nur, surati Nur ni sura 24 35, Mwenyezi Mungu anasema ni nuru juu ya nuru, anayesema ya mafuta. Ni nuru kweli, ukiyapaka ni nuru kweli. Kwa sababu kuna watu wengine wana minuks. Watoto wa mjini wanasema kimavi. Unakuwa ukiingia ofisini tu watu wanakuchukia wewe. Wenzako wote wanaenda kupata kozi, wanakuwa maofisa, wewe unabaki pale pale. Wenzako wengine wakifika ofisini anaheshimiwa, wewe mtu wa kuheshimu. Hata ukifanya kazi vipi uheshimiwi. Wewe watu walishakuharibu mwili wako. Na niwaambie watu waache kudanganya watu. Mtu anasema mpango wa Mungu matatizo. Matatizo sio mpango wa Mungu.
Sawa sawa.
Yaani Mungu dadangu aniumbie mimi matatizo akumbie neema? Hakuna, tusitaki kudanganyana. Tunakwamishana sisi kwa sisi kwa ushirikina. Kwa hiyo mafuta haya yatawasaidia watu katika mifumo hiyo.
Sawa sawa. Kuna tofauti gani kati ya wewe na hao wengine ambao wanauza mafuta kama haya?
Hapana, nisingetaka kuwasemea kwa sababu hii ni huduma, sio biashara.
Okay.
Ni sawa na mtu anayeona msikiti wa mwenzake anasema ule sio msikiti hasa. Sio msikiti hasa, umejuaje? Ingia ladha ya msikiti usali, ladha ya ngoma ingia uicheze. Kwa mimi nisingependa kuwajadili wenzangu kwamba wale waongo ikaonekana kama vile mimi napiga debe watu waje kwangu. Si tabia nzuri na si jambo zuri.
Sawa sawa.
Na
Sawa. Maana hiyo mtu akihitaji huduma yako anaweza kukupata vipi? Labda tupate namba yako ya simu.
mtu akihitaji huduma yangu, mimi nipo Dar es Salaam, namba yangu iko 24 iko open.
Okay.
Kwa namba ya Voda natumia Vodacom. Ni 0756 36 19 06.
Sawa sawa.
Hiyo hiyo WhatsApp ni hiyo. Na naomba mtu wa nje ya nchi ndio atumie WhatsApp. Ndani ya nchi piga kawaida, usipige WhatsApp. Watu wa mikoani tunawatumia kwa mabasi.
Okay.
Muda wote yeye anipigie, tunaambia Sheikh, mimi na tatizo hili na hili na hili.
Utajua tiba.
Nitamwambia bwana, hilo tatizo utatumia chupa mbili au chupa moja au chupa tatu.
Sawa sawa.
Yeah.
Sawa. Tukutoe huko tuzungumzie sakata zima la Sheikh Njuki ambaye alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanapata nafasi ya kuwasafirisha mahujaji kutoka nchini Tanzania kwenda kuhiji. Ili sakata lake kwanza la watu kumsomea tunaita alal badiri ile. Ni sawa kweli kwenye imani ya dini ya Kiislamu?
Kwanza niwaambie Waislamu kweli. Kwa mujibu wa Qur'ani surati Luqman sura ya 31 aya 13, Mwenyezi Mungu amehalamisha uchawi.
Amehalal.
Amehalamisha uchawi, ni haramu, sio halali.
Kwa maana sio halali. Okay.
Kufanya uchawi kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni ukafiri, na mtu yoyote akifa anafanya kazi hiyo anakwenda motoni. Jambo la pili, huyo shekhe imeonyeshwa klipu yake yeye mwenyewe anasema, nimesomewa dua na baadhi ya wanafunzi wa Tamta. Sio chuo cha Tamta, chuo cha Tamta akishughuliki na ushirikina.
Sawa sawa.
Hakuna chuo chochote duniani kinafundisha dini watu wasome ushirikina, hapana. Ila yeye amesomewa na wanafunzi wa Tamta, na walipokuwa wanaingia kushiriki kile kisomo walikuwa wanasachiwa mlangoni wasiingie na simu kwa ajili ya kurekodi. Sheikh Njuki anasema alituma mtu wake mmoja akashiriki kikao, ila afiche simu aweze kurekodi wapate ushahidi. Na ule ushahidi umewekwa kwenye mitandao ya kijamii, nafikiri watu wengi wameuona.
Kipindi ambacho tayari marehemu ameshaenda.
Kabla hajakufa.
Okay.
Ulirekodiwa kabla hajakufa. Na Sheikh mwenyewe ameueleza.
Okay.
Na baada ya kuja Sheikh akauhifadhi. Sasa baada ya kufa ndio ameutoa. Na katika kusoma walikuwa wanasoma sijui alam tala 2000, sijui nini 2000, nani 2000, wanasoma pale. Na wakatamka kabisa kwa jina lake Sheikh Njuki.
Naam.
Na wakamuomba Mwenyezi Mungu ampe ajali ya gari. Sasa walivyoomba na ndivyo Mungu amechukua hivyo hivyo imetokea. Sisemi kwamba wao ndio wameloga. La, lakini kama kweli wao ndio wamefanya, damu ya Sheikh Njuki na kizazi chake na wale wote itawahukumu mpaka siku ya Kiyama.
Allah.
Wamefanya dhambi mbaya sana wallahi. Yani hili nasema kwa mdomo mpana. Kuna mtu mmoja amenicomment anasema, Sheikh, ukisema hayo na wewe watakuloga. Wakiniloga basi. Mungu kataka. Yes, Mungu kataka. Lakini wamefanya dhambi kubwa, damu iliyomwagika ni juu yao na vizazi vyao vijavyo. Wamemdhulumu kama ni kweli, na uchawi upo unakupata.
Okay.
Ukiloga unalogeka tu. Ukiona ulogeki Mungu amekugadi. Lakini Mungu anaweza kaacha ili likufike wale wanaofanya hayo sasa kesho kwa Mungu akawajibike.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mashehe na sisi siweti mashehe. Kazi ya shehe sio kuloga watu. Kazi ya Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, Surati Anbiya sura 21 107. Allah anasema hatukumleta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila awe rehema kwa ulimwengu wote. Kwa kazi ya mtume ni rehema, kuongoza watu katika njia iliyo, yes, sio kuwatia watu kwenye dhiki, kwenye makando kando. Sasa hawa si mashehe, na hata kama wakumloga.